Msimu wa mwaka jana, na kwenye orodha ya wachezaji ambao Fadlu alisema waachwe ni Mukwala. Sema shida ilikuja wapi? Ilikuwa ngumu kuacha washambuliaji wote kwa wakati mmoja, kwa sababu ukaleta wengine mazingira ya ligi ya kabuma. Steven Desse Mukwala huwezi kumfanisha na Boyeli kwa sababu mpira numbers. Boyeli ana goli 2, Mukwala ana ngapi?
Hapo tunakusikiza kwa umakini sana
Umeelewa? Steven Desse Mukwala mimi nadhani anapata namba kwa ajili tu ya mkataba aliosaini, kwamba hawa wachezaji wengi wa kigeni wana asili ya kulinda, kwamba mchezaji wa kigeni lazima aanze, lazima aanze, lazima aanze, lazima aanze. Lakini kwa quality yake na Simba hapaswi kucheza Simba. Mchezaji wa kawaida sana.
kwamba Mukwala huwezi kumfananisha na Boyeli.
Hapana, Boyeli si unaona anafunga blaza. Forward kazi yako ni kufunga. Mukwala ni Dube aliyechangamka. Yaani ukiangalia Mukwala anavyocheza, mikimbio yake kushambulia box afa anakosa. Na Dube ni sawa, wana mikimbio mizuri lakini finishing ndo bado kikwazo. Na mimi nadhani ugonjwa kama forward ndo anao, kuutibu ni kazi. Dube amekosa confidence. Na confidence iko kwa wachungaji na waganga wa kienyeji. Kama Dube aamini waganga, arudi kwa mchungaji akapate maombi. Si yupo Seguye, sijui Seguye yule alimpaka mafuta.
Nicolas Suguye.
Suguye aende akapakwe mafuta.
Sasa kila msimu atakuwa anapakwa mafuta.
Sasa utafanyaje? Kwa sababu Dube anakosa magoli ya wazi. Yaani Dube unamtetea hadi unachoka. Ushaelewa? Kwa kiwango chake timu anaocheza, venye anavyozidi kukosa nafasi. Akiingia Boyeli anaonesha kitu. Ipo siku Dube tutamsahau kwenye mpira wa Tanzania. Dube tutamsahau kabisa kwa sababu Boyeli ameonyesha nafasi mbili alizopata, goli mbili. Ni aina ya mshambuliaji ambaye ukiwa naye kwenye timu yako lazima ujivunie. Yanga anaenda kwenye mashindano makubwa, CAF Champions League, yuko kwenye grupu gumu. Umeelewa? Ni aina za timu ambazo hazikupi nafasi tatu kwenye mechi. Inabidi uwe na mshambuliaji ambaye nafasi goli. Kama Boyeli kaonyesha hicho kitu, aendelee kuaminiwa na kutengeneza confidence ambayo itamfanya aweze kuisaidia timu, kwa sababu CAF Champions League huko ni pamoto. Prince Dube kukosa hajaanza msimu huu, msimu wa mwaka jana kakosa, msimu kakosa. Kwa hiyo ni muendelezo, sema anacheza vizuri.
Hem, tuongelee kiwango cha Yanga ambayo iko chini ya huyu kocha mpya Pedro Goncalves.
Leo unaona blaza, unaona draft leo Yanga kacheza, hakuna goli la kanuni.
Kivipi ya?
Leo kuna goli la offside, sio kanuni ya mwaka 2011 watu wamechambua. Leo kuna deflection pale. Pasi zimewekwa chini, mpira unapigwa chini, mpira ndio unachezwa vile. Na ndio maana mimi mchome nakuja kuangalia hizi mechi. Yaani unafungwa, mpinzani unaridhika kwamba bana nimefungwa, tumezidiwa uwezo.
Kwa hiyo KMC wameridhika.
KMC wameridhika, sasa umepigwa goli 4 unalalamika nini?
Kwani jana JKT walilalamika?
JKT unaona kabisa ni kila mmoja mchambuzi yani anashindwa kuchambua aanze wapi. Blaza, nimeangalia mechi, wachambuzi wote hamna alizungumzia goli la Soa. Wameamka leo ndio wanalizungumzia, kila mchambuzi anapishana na mawazo yake. Wachambuzi wa Bongo hawajasoma wengi, hawajui kanuni zile. Umeelewa? Elimu ndogo. Wamekuja kuzungumzia leo ndio wamechambua chambua, jana hamna aliyepost. Umeelewa? Lakini ukiona leo, umeelewa? Kila mchambuzi ukiingia kwenye peji yake kaichambua mechi, kwa sababu mechi iko wazi. Mpira mchezo wa hadharani, kama timu inacheza vizuri inaonekana, kama timu inacheza vibaya inaonekana.
Kwani hilo goli la Soa ni goli sio goli kwa msimamo wako wewe?
Kwa kanuni sasa ya mwaka gani?
Ah, hiyo unaifahamu wewe.
Wewe ufahamu hizo kanuni na wewe.
Hapana, hapana.
Kanuni ya 2011, kuna kanuni inabisha, kuna kanuni inakubali. Sasa wewe utachagua na ukubali au unabisha.
Sawa,
Ukichagua na ubisha sio goli. Ukichagua na ukubali ni goli.
Mchomo, ukiangalia sasa Young Africans kipindi cha kwanza ni kama wana struggle kupata magoli sasa na wanafikika kwa urahisi. Ni Yanga wameshuka ubora kwenye eneo la katikati au ni vipi? Wanafikika sana kirahisi.
Unajua Yanga mfumo anaoanzisha au mwalimu unakuja unakataa, kwa sababu ukiangalia kipindi cha kwanza Yanga amecheza bila namba 6.